Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Shalom. Tuko hapa tena nataka kuletea uchambuzi huu kuhusiana na kwamba je, ni halali watumishi wa Mungu kuwa matajiri? Mtumishi wa Mungu anakuwa ni tajiri, ana magari ya kutosha, ana ndege, ana nyumba za kutosha. Je, ni halali? Hii yote ni kwa sababu ya upotoshwaji mwingi ambao umekuwepo katika jamii. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao Mungu amewainua. Na hapa naomba kwanza nianze kumuongelea Baba Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Mungu kwa jinsi alivyomuinua. Na pia mimi huu ni uchambuzi tunakuletea kidogo, lakini kuna somo ambalo aliwahi kulifundisha ambalo ukienda kwenye GeorDavie TV, ingia YouTube, search jina GeorDavie TV, Geordavie, GeorDavie TV, utakuta pale kuna somo zuri sana kwa kichwa linaenda kwamba uchumi na maendeleo ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu yanawategemea raia wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Kwa pale amefafanua vizuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu huu ni ufalme wa Mungu, na kila ufalme una resources zake, kila ufalme una vyanzo vyake vya mapato, kila ufalme una system ya uchumi, economic system, ambapo sasa kwenye huo uchumi ndipo hapo tunapoongelea. Sasa swali ni kwamba je, watumishi wa Mungu wanapokuwa matajiri, unaweza ukawasikia watu wanaongea, hawa wanakula sadaka za waumini. Oh, kwa nini yeye anakuwa tajiri na waumini sio matajiri? Yani anachukua sadaka za watu ambao hawawezi. Kimsingi ni kwamba ili wewe uweze kutoka kwenye umasikini ulionao ni lazima uwekeze kwa mtu aliyefaulu na aliyefanikiwa maisha. Nikupe mfano mdogo katika Biblia. Angalia, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10, utakutana pale na habari ya Mfalme Suleimani na Malkia wa Sheba. Mfalme Suleimani alikuwa ni tajiri dunia nzima. Bajeti ukipiga leo hii kwa siku moja, bajeti ya chakula cha Mfalme Suleimani yeye pamoja na familia yake. Ukumbuke Mfalme Suleimani alikuwa ameoa wanawake 1000. Kwa kama ameoa wanawake 1000, manake ana watoto wangapi? Lazima ukumbuke hiyo bajeti. Kwa ukipiga leo hii kwa fedha ya Kitanzania, unaweza kukuta bajeti yake kwa siku moja tu ilikuwa karibia bilioni 5 T shillings, bilioni 5. Huo ni mlo tu wa siku moja. Kwa hiyo leo tunavyoongelea watumishi wa Mungu kwamba wamekuwa matajiri, kwa nini wanakuwa matajiri? Kwanza hawajaweza hata kufikia kwenye hiyo bajeti ya Sulemani. Sidhani kama kuna mtumishi leo hii anayekula bilioni 5 per day kwa siku moja. Kwa je, ina maana watumishi wawe masikini? Hapana, sio kweli. Kwa hiyo nataka nikuletee uchambuzi kidogo ili uweze kuelewa na uweze kujua ili swala la namna hili lisikukatize. Kwa utajiri wa watu wa Mungu, kwanza naweza kwanza kuangalia ndani ya Biblia, lakini kwanza nikuletee kwanza ufafanuzi. Utajiri ni nini? Utajiri hasa kutoka neno la Kiarabu ni wingi wa vitu vya thamani na vyanzo vya mapato ambavyo nchi au mtu wanamiliki, iwe ni mtu au ni nchi wanamiliki. Kwa hiyo Biblia inayo mengi sana ya kuongelea kuhusiana na utajiri wa fedha, mali na umiliki. Watu wengi watashangazwa sana kwamba Bwana wetu Yesu Kristo aliongelea sana masuala ya fedha kuliko alivyoongelea kuhusiana na kwenda mbinguni au jehanamu. Ili utalishangaa sana. Aliongelea sana mada ya pesa kuliko mada nyingine yoyote, isipokuwa mada ya ufalme wa Mungu ambayo nayo pia ukiingia ndani zaidi utakuta pia inahusu pesa. Mfano kuna mifano 11 kati ya 39 aliyoitoa Yesu inayoongelea kuhusiana na pesa. Kwa hiyo pesa ndicho kitu ambacho kiko kwenye akili zetu muda wote. Wasiwasi mkubwa ambao watu wengi wanao au wanakuwa nayo kwa hasa kuhusiana na hii mada nayoongelea au kuhusiana na pesa. Pesa zinaonekana kuwa ndio alama kubwa sana ya maovu ulimwenguni. Bwana Yesu alitumia mada hii ni kwa sababu wote tunaweza kuirejelea, lakini tunahitaji pesa ili tuweze kuishi, tunahitaji pesa ili tuweze kutimiza shauku yetu, tunahitaji pesa ili tuweze kusomesha watoto, tunahitaji pesa ili tuweze kuwa na maisha mazuri au tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo neno fedha katika Biblia Limetamkwa angalau zaidi ya mara 800. Pesa ingekuwa ni mbaya isingeandikwa katika Biblia, isingetamkwa katika Biblia kwa hiyo namna yoyote. Lakini naomba nikusomee mstari mmoja kutoka kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ni ya 6 na mstari ni wa 10. Anasema hivi: maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambavyo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Amesema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda pesa. Watu hawajui tafsiri. Watu wanasema pesa ni mbaya. Alisema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda pesa. Yaani unajua kuna mtu anapenda pesa kuliko kumpenda Mungu na yuko tayari kuutoa uhai wa mtu kwa sababu ya pesa. Hiyo ndio mbaya ambayo imekataliwa katika Biblia. Ndio maana akasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Mfano ungeweza kuona mfano kama Yuda Iskariot. Yuda Iskariot aliipenda pesa na kuipenda pesa kukampelekea aingie kwenye usaliti wa kumsaliti Bwana Yesu na kumsulubisha Bwana Yesu. Hiyo ndio ambayo Timotheo hapa kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:10 anaelezea. Lakini ngoja nikuonyeshe mfano kidogo alafu takuja hapo uweze kuona. Ngoja nikuonyeshe mfano kidogo kwenye kitabu cha Yuda, katika Biblia sura ya kwanza mstari wa 11. Anasema ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Ukisoma Biblia, kwa sababu sina muda mzuri wa kufafanua hapa, lakini wakati mwingine tutaweza kufafanua. Ukisoma vizuri Biblia yako itakuonyesha vizuri zaidi kuhusiana na Kora, kuhusiana na Balaam, jinsi ambavyo aliitwa na Balaki mfalme wa Sham kuwalaani wana wa Israeli kwa ajili ya ujira, na kwa ajili ya ujira akawasababisha wana wa Israeli waweze kumkosea Mungu, waweze kufarakana na Mungu. Ndivyo ambavyo inaongea. Lakini hata kitabu cha Luka 22 mstari wa 3 mpaka wa 6, Biblia inasema shetani alimuingia Yuda, alipomwingia Yuda aitwaye Iskarioti, akaenda akachukua vipande 30 vya fedha. Okay, nirudi kwenye mada yangu kwa sababu ulikuwa ni utangulizi by the way. Nirudi kwenye mada yangu. Kwa nini Mungu anawafanya watumishi wake kuwa matajiri? Sababu ni moja, ni kwa sababu utajiri ni nguvu za mtu aliye na huo utajiri. Utajiri ni nguvu za mtu aliye na huo utajiri. Niende kwenye Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 15. Biblia inasema mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu, uangamivu wa masikini ni umasikini wao. Hey. Mtu wa Mungu ndiye aliyepewa dhamana ya wewe kumwamini, na kama hana nguvu hawezi kukutoa mahali ulipo na kukupeleka mahali pengine, ili hali hana nguvu ya kukubeba. Lakini pia yeye anakuwa na ukuu ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu wewe utamwaminije mtu asiyekuwa na nguvu? Mtu ambaye hana nguvu ndio akutoe. Hebu imagine Biblia inasema kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Mtumishi ni masikini ambaye wewe unamwamini, na wewe unamwamini ili akutoe kwenye umasikini akupeleke kwenye utajiri. Ni jambo ambalo halipo. Kwa hiyo mimi kama mimi, kwa akili nilizo nazo na neno jinsi nilivyolisoma na Roho Mtakatifu jinsi alivyo mwaminifu, jinsi anavyoweza kutufafanulia haya maneno hasa kupitia nabii wake mkuu Mheshimiwa Dr. Jodevi, mimi siwezi kumfuata mtumishi ambaye ni masikini anitoe kwenye umasikini anipeleke kwenye utajiri. Maana hapo yeye mwenyewe hajavuka. Ni kwamba tukiwa mimi na yeye wote tunahitaji kuvushana hapo kwenye nini, ili tutoke kwenye umasikini twende kwenye utajiri. Angalia Waebrania 7:7 inasema wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Kwa hiyo lazima huyu mtumishi awe ni mkubwa kwa kila kitu. Kwanza amekuzidi upako, lazima tukubaliane. Amekuzidi maarifa ya neno la Mungu, lazima tukubaliane. Lakini amekuzidi na pesa pia. Ndio lazima tukubaliane. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaweza kuona hapa jinsi ambavyo tunaangalia maneno haya katika Biblia. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo lakini nataka tuende kidogo kwa katika Biblia. Hebu nataka tuangalie kitu kimoja, watu waliokuwa matajiri ndani ya Biblia, alafu baada ya hapa niwe na maliza, lakini kulinganisha na watumishi wa leo, napenda sana Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. Jodevi jinsi alivyo. Hata wakati fulani aliwahi kuhojiwa na kituo kimoja cha televisheni, aliongea maneno haya akasema, mimi ni tajiri. Mtu mwingine angesema kwamba mbona unajiinua? Sio anajiinua, ndivyo alivyo. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu yeye ni tajiri, ndio Anaweza akakuvusha wewe maskini kuingia kwenye utajiri. Kwa nini? Hakuna maskini anaweza akamvusha maskini mwenzake. Ndio maana Yesu alisema kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. We mwenyewe utajiri haujui, unataka univushe. Univushe unanipeleka wapi? Sema wewe, mimi na wewe tukikutana tunavushana. Lakini hiyo safari itakuwa ni ndefu sana. Lazima tutafute mtu ambaye amevuka. Na watumishi wengine wengi mbalimbali mahali pengine hata duniani pia wako ambao wamefanikiwa. Hata hapa Tanzania kuna watumishi wengi zaidi pia waliofanikiwa. Ni mtu wa namna hii anaweza akakuvusha, lakini sio unasema kwamba pesa ni mbaya. Kama pesa ingekuwa ni mbaya, Yesu Kristo asingeongelea. Okay, nataka tuangalie mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu katika Biblia. Unajua watu wanaangalia pembe moja tu ya Ayubu ya mateso. Mtu kimwambia au ukiongea habari za Ayubu, yeye anachojua na kufikiria ni mateso ya Ayubu. Lakini tuangalie maisha kabla ya mateso na maisha baada ya mateso, kwa sababu wanazuoni wengi wanasadiki au inaaminika kwamba Ayubu mateso yake yalikuwa ni miezi 9 mpaka mwaka. Kwa watu wengi ndio tumekaa kwenye muda huo wa mateso ya Ayubu. Mtu mwingine akienda kwa mtu anampitia mateso anamwambia mpendwa, usijali, hata Ayubu pia alijaribiwa, hata Ayubu pia alikuwa na mateso. Lakini wacha tuangalie hili jambo tuone kweli kwamba je, huyu Ayubu ilikuwaje? Nataka niangalie kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3. Anasema mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Unapoongelea upande wa mashariki Mashariki ya Kati, utakuwa umeongelea nchi ya Bahrain, utakuwa umeongelea Egypt, Iran, Iraq, Israel, Jordan, Kuwait, Lebanon, Oman, utakuwa umeongelea Palestina, utakuwa umeongelea Qatar, Saudi Arabia, Syria, United Arab Emirates na Yemen. Unaambiwa huyu mtu alikuwa ni mkuu, kwa sababu ule mstari wa 3 ndio umeongea kwamba alikuwa ni mkuu kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Kwa maana yake yeye ndio alikuwa tajiri namba 1. Huyu ni Ayubu tunayemsoma katika Biblia, ambaye wengi wametukadirisha tu mateso, hawajatuambia jinsi alivyokuwa amefanikiwa, kwa sababu kuna maisha kabla ya mateso na kuna maisha baada ya mateso. Sasa hapa nataka tukadirie utajiri wa Ayubu tukichukua thamani ya hizi siku zetu tunazoishi leo, hizi ya thamani hii ambayo mifugo alikuwa nayo. Okay, tuanze na ya kwanza. Amesema alikuwa na kondoo 7,000. Sasa bei ya kondoo mmoja hapa tunaongelea ni wale kondoo wa manyoya ambao bei yake ni dola 150. Na nikijaribu kuchukulia hizi fedha za Kitanzania dola 150, mimi nimechukua kwa rate ya dola moja kwa shilingi 2,200, ambapo hapa sasa kwa hiyo kwa manake utapata kondoo mmoja anauzwa kwa pesa za Kitanzania 330,000. Sasa chukua hiyo 330,000, hebu izidishe mara 7,000, unakuja kupata ni bilioni 2 na milioni 310. Hiyo ndio ilikuwa thamani ya kondoo ambayo wanagharimu hizo pesa bilioni 2 na milioni 300 na umeona, huyo ni mtu, hiyo ni swala la kondoo tu. Leo ndo tunaongelea. Sasa ukiniambia utajiri ni mbaya, mtu kondoo tu ni bilioni hizo 2 na hebu niambie. Haya, lakini huyu Ayubu hawa kondoo sio tu thamani hiyo. Maana wale walikuwa ni kondoo wa manyoya ambao wangekuwa wananyolewa manyoya, wanaenda kutengenezewa mablanketi, wanaenda kutengenezewa na nguo ambazo nguo upande ule wa mashariki kuna kuaga wakati wa baridi na kuaga ni baridi kali sana. Kwa hiyo walihitaji yale makoti ya ngozi yale mazito ili waweze kutengeneza. Sasa baada wakiweza kutengeneza, manake alikuwa na kiwanda cha nguo pia. Huyu ni mtumishi tunamuongelea huyu Ayubu. Pia alikuwa na kiwanda cha nguo. Sasa leo huyu ukiulizia lile koti lililotengenezwa kwa ngozi za manyoya ya kondoo kwa bei ya sasa utakuta yanauzwa kuanzia dola 595 mpaka dola 3,295. Sasa kama Ayubu alikuwa na kiwanda cha kuyatengeneza akiwa na wale kondoo kama raw material au malighafi kwenye huo mradi tu, alikuwa anatengeneza shilingi ngapi? Niache hilo, mpenzi mtazamaji unayenitazama, tuende kwenye swala la pili. Biblia inasema alikuwa na ngamia 3,000. Kwa kila ngamia angeweza kuuzwa kwa bei ya dola za Kimarekani 5,000.
Ukumbuke ngamia kwa kipindi hicho walikuwa, yani leo hii ukumbuke hakukuwa na teknolojia ya magari. Kwa hiyo manake ngamia ndo kwa leo tungekuwa tunasema ni fuso. Maana kazi ya ngamia ni kubeba mizigo kwenye zile nchi za jangwa jangwa. Kwa manake sasa ngamia mmoja angegharimu dola za Kimarekani 5,000 ngamia mmoja. Na hapa alikuwa na ngamia 3,000. Kwa hiyo manake leo hii tukiconvert shillings kwa ngamia mmoja, manake ilikuwa ni milioni 11 kwa ngamia mmoja. Sasa milioni 11 hebu zidisha mara ao ngamia 3,000. Umeona idadi yake unakuja kupata ni bilioni 7 na milioni 700 au ni ngamia tu, hujachukua ile bilioni 2 na ile ya wale kondoo. Manake tunakuja hapo. Kwa hiyo lakini nataka nimwelezee huyu ngamia kidogo kwamba kama nilivyotangulia kuongea hapo mwanzo kwamba wao ndo walikuwa wanahusika pia kubeba mizigo, lakini pia ngamia wanakamuliwa maziwa pia. Ukienda Kenya hapo nchi jirani ya Kenya utakuta pale lita moja ya ngamia inauzwa bei ghali sana, unaweza kuambiwa ni 15,000 mpaka 17,000 maziwa ya ngamia, kwa sababu yanaaminika yana virutubisho ambavyo kimsingi vinaweza vikamsaidia mtu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukaangalia huu utajiri wa Ayubu. Lakini nataka niende hapa, nasema kitu cha tatu, anasema jozi 500 za ng'ombe. Kwa kimsingi kila jozi moja ya ng'ombe inajumlisha ng'ombe wawili. Kwa maana yake walikuwa ng'ombe 1,000. Na bei ya ng'ombe maana yake tunaowaongelea hawa ni wale ng'ombe wale maksai wale wakubwa wale wa upande ule kule. Kwa manake hapa tukichukua hiyo shilingi manake jozi 1,000, manake ng'ombe mmoja angeweza kugharimu pesa za Kitanzania shilingi milioni 8,800,000. Sasa ukichukua hiyo milioni 8,800,000 ukijumlisha mara ng'ombe 1,000 utapata ni bilioni 8 na milioni 800. Huo ulikuwa ni utajiri upande wa ng'ombe. Inamaanisha kwamba huyu mtu alikuwa ni tajiri mno wa hao ng'ombe. Na hao ng'ombe kazi yake ni nini? Kazi yake hao ng'ombe ni kulima mashamba. Sasa ukiwa na ng'ombe 1,000 utakuwa na heka ngapi za mashamba? Ndio maana Biblia inaposema huyu mtu alikuwa mkuu sana upande wa mashariki kuliko wote waliokuwepo wale watu kule. Yaani alikuwa ni mkubwa sana. Yaani alikuwa na utajiri mkubwa mno. Na hapa tunaongea tu mambo haya ya watumishi wa Mungu tuweze kujua mtu anapopinga kwamba haiwezekani mtumishi wa Mungu awe ni tajiri, huo ni uongo uliotoka kuzimu, tena ni uongo wa shetani alioweka katika manabii wa uongo wakatae kwamba watumishi wa Mungu hawatakiwi kuwa matajiri. Hilo ninalikataa. Mimi mtumishi kama ni maskini, huyo mtumishi mimi siandamani naye. Kwa nini? Mbinguni ni kwetu. Yaani mtu mwingine anakuambia kwa nini hamhubiri habari za mbinguni, mnaongelea mafanikio? No. Yesu alisema hivi, ufalme wako uje hapa duniani, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mbinguni kuna umaskini? Kama tuna ufalme wa Mungu hapa duniani, how comes tuambie mpaka twende mbinguni ndo twende tukawe matajiri? Sio kweli. Kwa hiyo nataka niangalie hapa tena swala la nne, alafu niwe namalizia malizia hapa. Mpenzi mtazamaji unayenitazama, asante sana kwa kuchukua muda wako kunitazama, kwa sababu huu ni uongo wa watu ambao wanakuambia mtumishi atakiwa awe tajiri. Tunajikuta na sisi waumini tunakuwa masikini vile vile. Kumbuka Paulo mtume aliongea kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11:1, alisema mnifuate mimi kama mimi nami ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo wakati mwingine takuja kuleta mada hapa tujue Yesu naye alikuwa ni maskini. Maana watu tunamkalili kwamba Yesu alikuwa maskini. Sio kweli. Maskini utakuwa na mweka hazina. Mweka hazina anaiba mpaka ananunua konde. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume pale. Wakati wanatafuta mtume mwingine abadili nafasi aliyokuwepo Yuda, mtume Petro anaongea anasema kwamba tubadili mtu apatikane kwenye hii nafasi iliyokuwa ya Yuda aliyekosa huu utume kwa ajili ya mapato ya udhalimu, alienda alijinunulia konde. Sasa wewe unakuwa na nini? Unakuwa maskini halafu maskini anamweka hazina. Kwa hiyo unagundua kwamba huu ni uongo ambao ni uongo wa shetani. Lakini niende kwenye jambo la nne la huyu Ayubu ambaye tunamwangalia. Anasema punda wake 500. Unaposema punda wake haimaanishi kwamba punda nao wamiliki, hapana, inamaanisha punda majike. Ndio maana ukijaribu kuangalia kwenye Biblia ya Kiingereza inasema 500 female donkeys. Umeona? Maana Kiswahili kimesema tu punda wake. Kwa hiyo tunaweza mtu mwingine akasema ni punda wake. Lakini ni punda Wake au punda majike. Kwa nini punda wake ndio waongelewe, punda 500, punda wake? Kwa maana kama nilivyokuambia mwanzo kwamba zamani hakukuwa na teknolojia ya magari. Kwa hiyo usafiri wa watu wengi ilikuwa ni punda. Kwa hiyo anapokuwa na punda wake 500, manake ana kiwanda, wale punda wanazaa, wakizaa wale watoto wa punda ndio wanauzwa. Hebu imagine huyu mtu alikuwa tajiri kiasi gani? Kwanza tumegundua kwamba kumbe alikuwa na kiwanda cha nyama na maziwa, alafu alikuwa na mashamba lakini pia alikuwa hapa sasa na kiwanda cha kutengeneza magari, kwa sababu leo kama hii ungekuwa unaongelea kama watu wakina Toyota, watu wakina Mercedes Benz, ungekuwa unaongelea watu kama wakina Henry Ford wanaotengeneza magari ya Ford, watu wakina Suzuki wanaotengeneza gari za Suzuki. Ndio huyu Ayubu alikuwa ni tajiri na ni mtu tunamsoma kwenye Biblia. Sasa hii ya umasikini, wapenzi wa ndugu zangu, tumeitoa wapi? Wapi tumeitoa? Okay, nimalizie kwa kusema hivi. Ukichukua punda mmoja jike, bei yake ilikuwa ni dola za Kimarekani 1,500 kwa bei ya sasa, ambapo dola 1,500 ukileta kwenye pesa ya Kitanzania utapata shilingi 3,300,000. Sasa chukua 3,300,000, hebu izidishe mara 500, utapata 1,650,000,000. Yaani hapa utajiri wa Ayubu unaongelea ulikuwa kwenye bilioni kama 20 hivi, lakini ni zaidi ya bilioni 20 kwa sababu pia ana viwanda. Kwa hiyo leo tunaangalia sasa, mimi nikiangalia watumishi wa leo, mfano kama baba mheshimiwa nabii mkuu Dr. GeorDavie, ukijaribu kuangalia hata wewe mwenyewe utaingia hapo kwenye GeorDavie TV utaona misafara yake namna inavyokuwa, magari yanavyokuwa, ile fahari kweli, unaona huu sasa ni ufalme wa Mungu. Je, huyu mtumishi wa Mungu anatakiwa awe tajiri? Ukweli ni kwamba anatakiwa kuwa tajiri ili sisi pia tuweze kumfuata. Lakini ukiangalia huu tajiri alionao ni kwa ajili ya kuweza kutuvusha sisi mahali tulipokwenda pengine. Na watumishi wengine pia duniani wapo wengi tu ambao we mwenyewe unaweza ukawarecall. Hata hapa pa Tanzania kuna watumishi wengi ambao pia ni matajiri na wewe unaweza ukawarecall. Hawa ndio sasa tunaangalia, hata akikwambia neno la kukuvusha kweli unaona hapa naweza nikavuka. Kwa hiyo ndivyo tunavyokuja kuangalia. Sasa haya alikuwa ni maisha kabla ya mateso ya Ayubu. Lakini kulikuwa na maisha baada ya mateso ya Ayubu. Kumbuka mateso yalikuwa miezi 9 mpaka mwaka, miezi 12. Ndio mateso ya Ayubu tu, ambapo wengi ndio tumekaa zaidi hapo. Lakini baada ya mateso nataka niangalie kitabu hiki cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 12. Anasema, basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000. Biblia inapoongea hapa ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Manake wamekuwa mara mbili. Ukumbuke pale mwanzo hapa kwenye mstari anasema naye alikuwa na kondoo 14,000. Kumbuke mwanzo alikuwa na kondoo 7,000. Anasema alikuwa na ngamia 6,000. Kumbuka mwanzo alikuwa na ngamia 3,000. Anasema na jozi za ng'ombe 1,000. Kumbuka mwanzo kwenye ile Ayubu 1:3 alikuwa na jozi za ng'ombe 500. Anasema na punda wake 1,000. Kumbuka mwanzo alikuwa na punda wake 500. Kwa hiyo kuna maisha kabla ya mateso na baada ya mateso. Kwa hiyo unagundua kwamba huu ni uongo ambao watu wengi sana wamekuwa wakiueneza kuhusiana kwamba watumishi wa Mungu hawatakiwi wawe matajiri. Mtumishi ambaye sio tajiri, huyo mimi siwezi kumfuata, kwa sababu mtu aliyevuka ndo anaweza akakuvusha mahali ambapo unatakiwa kuvushwa. Kwa hiyo kitu cha msingi kinachotakiwa ni kuamini. Lakini kwa maelezo zaidi, kama nilivyokuambia, utaingia pale GeorDavie TV, utaangalia kuna masomo ya baraka sana pale kwamba uchumi na maendeleo ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu yanategemea wana wa Mungu. Kwa hiyo hii ndiyo mada ambayo nilikuwa ninakuletea leo kwamba je, ni halali kwa watumishi wa Mungu kuwa matajiri? Ukikuta mtumishi wa Mungu sio tajiri na anataka kukuombea utajiri, ujue tu kabisa kwamba hapa tunadanganyana hapa. Kwa nini? Kwa sababu wewe pamoja na yeye wote mnamhitaji mtu awavushe. Ndio maana nikatoa mfano ule wa Malkia wa Sheba. Malkia wa Sheba hakuwa tajiri kama Suleimani, lakini Malkia wa Sheba aliamini, nikienda kwa Suleimani ninaamini kabisa huyu kwa sababu ni tajiri atanivusha. Akachukua zawadi akapeleka kwa nani? Kwa mfalme Suleimani. Kwa ndivyo na sisi tunavyofanya. Tunachokifanya, sadaka mbalimbali, ukiambiwa kuna sadaka hii, kuna sadaka hii, manake tunazichukua kumpelekea nabii mkuu.
Ili nabii mkuu aweze kutuvusha. Kwa mtu mwingine akisema kwamba sasa yeye mbona tayari amefanikiwa, kwa nini sisi tumpelekee? Kwani nabii Eliya alikuwa hajafanikiwa? Kwa nini aende kwa mjane wa Sarepta? Ndo aende akamwambie huyo mjane wa Sarepta kwamba hebu nipikie mimi kwanza nile. Umeona, ungekuwa wewe ndio uko pale ungesema kwamba nabii gani sasa huyu? Mbona anaona nini anataka kufa alafu yeye anasema nini nipikie kwanza mimi? No, ilikuwa ni kwa ajili ya yule mama. Ndio maana alipotoa ile kwa nabii basi mambo yakakaa vizuri. Ndio maana na sisi sasa tunapokuwa tunatoa kwa nabii mkuu matoleo mbalimbali, na namba utaiona hapo ile ambayo ndio unaweza ukaitumia kutoa matoleo mbalimbali ili utoke kwenye shida ulizonazo. Lakini zaidi kuna namba ya maulizo hapo ambayo kimsingi ndio utakuwa umepiga simu na kuuliza kwamba utaratibu unakuwaje. Kwa hiyo hivyo utajiri sio mbaya. Pesa sio mbaya. Ingekuwa ni mbaya Yesu asingeiongelea. Mpaka Bwana Yesu anasema viuzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Kwa nini? Kwa sababu uchumi na maendeleo ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu inawategemea wana wa ufalme. Naam, nikwambie ubarikiwe sana ndugu yangu uliyenifuatilia, tuliyefuatana pamoja nami. Ubarikiwe sana. Amen.